Tuendelee. Kundi la kwanza la wanajeshi wa humu nchini watakaohudumu chini ya kikosi cha wanajeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki liliwasili salama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma hivi leo alasiri kwa lengo la kurejesha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao waliagwa na mkuu wa vikosi vya wanajeshi Jenerali Robert Kibochi katika kambi ya Embakasi. Kibochi alitoa wito kwa vikosi hivyo kudumisha nidhamu miongoni mwao na pia kuimarisha uhusiano mwema na watu wa taifa la DRC pamoja na wajumbe wengine wa amani watakaohudumu katika taifa hilo. Kundi hilo liliungana na vikosi vingine vya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa lengo la kurejesha amani katika sehemu ya mashariki ya taifa hilo.
Na mkiwa na nidhamu ya juu ambayo inajulikana, nafikiria hakuna kazi yoyote ambayo itatushinda. Tunaelewa? Na mnajua ya kwamba jukumu letu tukienda pale ni kusaidia ule mkataba ambao umewekwa wa kisiasa na diplomasia ambao unaendelea.
Tuko na mandate ambao mandate yetu ni vitu nne peke yake. Ya kwanza ni kwamba tushirikiane pamoja na wenzetu kutoka FARDC, tuweze kutoa ile watu ambao wanaitwa negative forces. Alafu kitu cha pili ni kusaidiana na wenzetu ambao ni watu wa kupeana humanitarian assistance to the local populace.
Nyumba ya mwenzie imelungula na unaona ndugu yako anakuja kwa ajili ya kuunga mkono ili mpate kuzima hiyo moto, ni kitu cha furaha sana, na tunashukuru sana kwa ajili ya wandugu yetu wa Kenya ambao wanakubali kuja kutuunga mkono wakati nchi yetu, raia wetu wako nateseka kwa ajili ya ma negative force.